Hatafanikiwa. Lakini kutoka sasa na kuendelea, anza kutamka matamko yaliyo na neema kwa kinywa chako. Amina. Yaani kutoka leo kinywa chako kisiongee kinyume na wewe wala watoto wako. Amen. Na kurudia tena, ninapokuombea sasa hivi, kuanzia dakika hii, hata kama alikufanyia madhara, msamehe. Hata kama kuna uovu wote unaendelea mpaka sasa, msamehe. Anza kutamka mema kwa nyumba yako. Anza kujitamkia mema mbele yako. Utakalotamka kama mwanamke, nataka nikuambie litafanya kazi. Na maandiko yamesema kwamba ili kuomba kwenu kusisuiliwe. Maombi yanaweza kusuiliwa kwa sababu ya kutokuwa na mapatano mazuri. Mwanamke akighadhabika, mbingu inaghadhabika. Mwanamke akikasirika, mbingu inakasirika. Mwanamke akimlaani mumewe na maneno, ile laana inasukuliwa na inamwangukia mumewe. Maisha ya nyumba yako yamewekwa mikononi mwako. Vile mama yetu Hawa alituweka mikononi mwa Shetani, tukateswa na Shetani miaka yote, tukahangaishwa na Shetani miaka yote kwa sababu ya kutotii. Mungu akamlaani akamwambia, wewe mwanamke umesikiza Shetani ukafanya mambo haya, kuanzia sasa utazaa kwa usungu, utateseka mwanamke, utazaa kwa usungu na utungu. Aliongezewa usungu na akaongezewa utungu kwa sababu ya kusikiza Ibilisi. Huyo huyo mwanamke aliyesababisha tukaingia kwa matatizo, aliyetuingiza kwa shida hii yote, huyo mwanamke ndiye Mungu aliyekuja tena kumtumia kuondoa uovu duniani, kumleta Bwana Yesu Mungu wetu ili apate kutukomboa. Wewe mwanamke leo una uwezo wa kukomboa watoto wako, una uwezo wa kukomboa mumeo, una uwezo wa kukomboa jamii yenu. Leo naachilia nguvu za Mungu juu yako. Wewe hautakuwa mwanamke wa kawaida tena. Kutoka leo utanena mema yatatokea, utatamka yatatokea mema. Ukiita chakula kinakuja, ukiita pesa inakuja, ukiita masamba yanakuja, ukiita amani inakuja, ukiita furaha inakuja, ukiita upendo unakuja, chochote utaita kitakuja. Maana kuanzia leo umeelewa ukweli. Kwa jina la Yesu, weka mikono yako juu kwa sauti, sema: Ee Bwana Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu yako, nimetamka madhara kwa miaka mingi kinyume na familia yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na mke mume wangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na ndoa yangu. Leo naungama, nitakaze, nisafishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja ungama maneno yote umeyotamka, maneno ya kushindwa na kuharibu, maneno ya kuua, maneno ya kubomoa. Leo nakupa nguvu ya kutamka. Leo huyu kaza kutoka siku ya leo nitaongea maneno ya msaada, nitatamkia familia yangu, nitatamkia watoto wangu, nitatamkia mbele yangu. Mwanamke tamka, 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 tubu kabisa. Bwana ondoa maneno mabaya, kila neno walilotamka leo linafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kwa mamlaka niliyo nayo, maneno na madhara yote waliotamka leo yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu, yafutike kwa jina la Yesu. Hawataharibu tena ndoa zao, hawataharibu tena waume zao, watatamka yatatokea katika jina la Yesu. Nimewatamkia kama nabii, nimewatamkia kama mtumishi wako Baba. Weka mkono kwa tumbo, sema kwa jina la Yesu, mtoto yeyote atakayezaliwa na aliyezaliwa kupitia tumbo langu hawatapotea. Watoto wangu watakuwa na dhamana kwa jina la Yesu. Nitawapenda, nitawaombea, watafanikiwa katika jamii kwa jina la Yesu. Ombea usawa tumbo lako, Hata kama uzao wa mwanamke utapotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nimewatamkia baraka katika uzao wao, maneno yao hayatakuwa na uchungu tena. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kama mwanamke, kama mwanamke, maneno yoyote nimewahi tamka kwa uchungu yakaleta madhara kwa nyumba yangu, kwa mume wangu na watoto wangu, leo hayo maneno nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kutoka leo nitaongea mema, nitaongea mema kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa jamii yetu. Tangaza mema sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kutoka leo Baba, nafuta kila neno waliongea wanawake hawa kinyume na maisha yao mbele yao Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wataheshimu familia zao, wataheshimu waume zao, wataheshimu wake zao. Oh my God, natangaza mwanamke huyu sio wa kawaida tena, ameinuliwa, amebarikiwa, ametukuka. Pokea neema, pokea neema, sema amen. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, ninatamkia neno lolote nimewahi tamka liko mbele yangu leo, naliondoa, liondoke kabisa. Mbele yangu ni kwema, sitateseka, sitahangaika kwa jina la Yesu. Naitamkia mbele yangu iwe ya baraka, iwe ya kibali, kwa jina la Yesu natamka mema. Haya, tamkia mbele yako mema sasa, kwenda tamka mema, tamka mema, tamka mema, tamka mema, tamka mema, tamka mema, tamka mema. Yes Lord, wana wanawake wote wa mji huu, mji huu Baba nao kanyanga na miguu yangu, huu mji utafunguliwa, utafunguliwa kwa sababu ya wanawake hawa. Watafanya biashara, watafanya kazi, mikono yao itafanikiwa kwa jina la Yesu. Mbele yao ni mema tu. Sema amen. Nafungua uchumi wake mji huu, nitafanya biashara, nitaishi maisha mazuri, na nyumba yangu yote itafanikiwa. Nitakuwa na nyumba na magari, maisha ya amani, watoto watasoma ndani ya mji huu, kwa sababu nimeuombea mji leo upone, hautazaa mapooza tena kwa jina la Yesu. Biashara za mapooza tunaziondoa, watoto mapooza, kila kitu mapooza, leo tumeondoa, leo tumeondoa, leo tumeondoa. Anga imepona, imepona, mji umepona. Oh, bariki mji, bariki mji wako, bariki eneo lako, na bariki mji huu, na utamkia kufunguka Baba. Fungua mji, fungua kanisa mji, kanisa lipate kibali, kanisa lipate neema. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Huu mji si wa kawaida tena, nimeubadilisha anga yake, nimeponya maji yake, nimeponya mji Baba, nimeponya watoto wa mji, naponya wanawake wa mji, naponya wazee wa mji, naponya Bagamoyo, naponya Dar es Salaam, naponya Tanzania kwa jina la Yesu, naponya njia njema, naponya wanawake wote walio ndani ya mji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nimetamka anga ikapokea uponyaji, nimetamka anga ipokee uponyaji. My Lord, my Father, my Savior, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ponya mji Baba, ponya mji, ponya watoto. Hakuna mapooza tena, hakuna mapooza tena, wanawake sio mapooza, oh, biashara sio mapooza. Ponya mji katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kutoka siku ya leo ninapokea nguvu na uweza na mamlaka kwa jina la Yesu. Kila nitakalotamka litafanikiwa, litafanikiwa. Kila nitakalokusudia litafanikiwa. Maisha yangu Yatafanikiwa. Mume wangu, ndoa yangu itafanikiwa kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, njaa ndani yangu, njaa ndani yangu, uniwezeshe kutamkia mbele yangu. Haya, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha, karibisha. Funga macho na macho, anza kuomba. Anza kuomba, karibisha Roho Mtakatifu, karibisha, karibisha. Pokea, pokea nguvu. Ulimi wako utakuwa kwa Yesu. Ulimi wako utakuwa kwa mwanamke. Hautakuwa kwa mwanamke. Oh my God. Pokea nguvu. Pokea nguvu ya kutamka maneno. Na yatakuwa, na yatakuwa, na yatakuwa, na yatakuwa, na yatakuwa kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Pokea nguvu ya kutamka. Pokea, pokea nguvu ya kutamka mwanangu. Pokea nguvu ya kutamka. Ukitamka yawe kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu pokea. Hao maboyfriend wako wote nakupa moyo wao. Pokea hiyo moyo huo. Huyo unayemtaka msukue kwa jina Yesu. Pokea nguvu ya kutamka. Ukitamka yanakuwa, yanakuwa, yanakuwa. Pokea, pokea nguvu ya kutamka. Ukitamka na yawe kwa jina Yesu. Ndio Baba, apokee nguvu ya kutamka huyu. Pokea moto wa kutamka. Pokea nguvu ya kutamka kwa jina Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kutamka. Ukitamka na iwe kwa jina Yesu. Ukitamka na iwe kwa jina Yesu. Pokea nguvu ya kutamka, pokea nguvu ya kutamka. Wanawake kitafaulu kwa jina la Yesu. Nimewatamkia kama nabii wa Mungu, kutoka siku ya leo utafanikiwa. Nisikize hapa, nimesema hivi, mwanamke anayo mamlaka kusimamisha baraka katika nyumba yake. Mwanamke anayo mamlaka kuleta baraka katika maisha ya nyumba yake. Kwa hivyo kutoka leo utakapoghadhabika na nyumba yako, hakikisha haujatamka maneno ya uchungu kutoka moyoni mwako, kwa sababu yataleta balaa. Wanawake leo wameua waume zao na maneno, waume wamekufa, wajane ndio wengi zaidi kuliko mabinti katika karne ya leo. Usithubutu kuongea tena kinyume cha ndoa yako na kuolewa kwako. Tamkia mema mbele yako, na kile utakalotamka, hakika Mungu ni rafiki yako na atakusaidia katika jina la Yesu. Tumpe Bwana makofi mazuri. Amen.